Umepita, naona hawajarudi. Sijui nini kimetokea.
Chansu, mimi natoka. Usifanye ujinga wowote tena wakati sipo. Sawa?
Oh, maskini, ulikuwa na bahati sana. Ukishapona nitawafanyia dua wewe na mkwe wetu kwa kinga na risasi.
Jamani, huoni hawa vijana wamepigwa risasi za kutosha?
Gulfida, niambie, utakuwa unaombea hiyo dua baada ya kumaliza kusafisha? Najiuliza hiyo dua yako kama itawalinda kule juu. Riza,
Unaenda wapi?
Nahitaji kupunga upepo.
Hii hapa baba.
Asante mwanangu.
Oh, jamani, hebu kwanza nikuulize. Kwa nini hukwenda hospitali? Tunahitaji kujua kinachoendelea, kama Feriha anakuja au la.
Si akitaka kuja kutusalimia sisi. Vipi? Haruhusiwi kuja kumuona kaka yake Mehmet? Si ndio kweli mwanangu?
Hello, Lara, unafanya nini huko? Njoo huku.
Namtembeza Shuga. Mambo vipi?
Nimemuona. Sawa, nakuja huko chini.
Sawa, usichelewe, nakusubiria hapa parking.
Poa, nakuja.
Unajisikiaje?
Niko vizuri, usijali. Ando, unaweza kupitia ofisini kwangu?
Ofisi ipi?
Emir, unatania ama?
Nataka tu nionekane pale. Sitaki nionekane naogopa.
Oh, unataka ukajionyeshe eh? Haya, kila la heri.
Lara, kwani kuna nini? Ulisema kuwa utanipigia lakini haukupiga. Nilikuja kwenu lakini haukuwepo.
Sikutaka kukuambia hili lakini Chansu, mama aliniambia anafikiri urafiki wetu hautasaidia.
Kivipi? Mama yako haoni kuwa wewe ndiye rafiki yangu wa pekee?
Ndiyo, anasema urafiki wetu sio mzuri. Unajua, niliambiwa na kufichia mabaya yako.
Ila hii sio haki. Ulijitahidi kunizuia nisiingie ndani. Ulikuwa unanisapoti kuliko wote. Aha. Bi Sanamu alikuwa sahihi. Sina mtu yeyote wa kumtegemea isipokuwa yeye.
Chansu, usifikiri ya kufanya uamini hilo. Fikiria hili, bado hatujafa. Na sheria zimewekwa ili zivunjwe. Oh.
Tunaenda wote na wewe, sawa?
Wewe baki na wanawake. Mimi niko sawa.
Unaweza kutembea mwenyewe?
Majukumu makubwa, kujionyesha una nguvu eh?
Asante.
Tunashukuru.
Nashukuru. Vipi, mnaendelea?
Kukuona tena kwa mara.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru mzima.
Asanteni.
Oh, Emir, karibu. Umewahi sana leo. Nilifikiria kuja kukusalimia nyumbani, kumbe umekuja mwenyewe.
Ndio nimetoka hospitali, nilikuwa nije moja kwa moja kwanza hapa.
Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, Emir. Ila unatakiwa kupumzika kwanza hadi upone.
Sikuweza kupitia magazeti wakati nipo hospitali. Hali ikoje?
Wanatuchezea sisi, basi tutawatia adabu, Emir. Nimeanza kufungua leo, nimeona nimtoe Eche. Nilitegemea hatakuja, ila akasema yuko tayari kuendelea na kazi.
Basi na mimi naondoka.
Unamaanisha nini?
Sintofanya kazi kama Eche ataondoka.
Tumekuwa tukinywa pamoja pia.
Baba yangu alikuwa anakupenda sana, Unal Sarafolu.
Baba yako alikuwa ni mstaarabu sana, ila alikuwa na yake pia. Machafu yake yote alikuwa anafanya mwenyewe. Kamwe hakutumia vibaraka wake kutatua matatizo yake. Ndivyo alivyokuwa.
Nyakati zinabadilika, Mr. Unal. Ni muda wa watoto wenu.